Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo ambapo unatazama Rafiki namba moja wa burudani na michezo, tunakuletea vitu vizuri kuelekea katika michezo ya CAF Champions League, nikimaanisha upande wa Simba Sports Club na upande wa Young Africans, kila mmoja wiki hii akiwa ugenini. Siku ya kesho anaenda kutupa karata yake nyingine kujaribu vipi anaweza kwenda hatua nusu fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Upande wa Simba yuko pale Cairo, Misri. Upande wa Yanga yuko Pretoria pale South Africa au Afrika ya Kusini. Sasa kikubwa zaidi story hapa ni kuhusu klabu ya Yanga vile ambavyo inaendelea kutanua wigo. Klabu ya Yanga inaendelea kutanua mabawa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Kutanua mabawa nikimaanisha wanafungua matawi kwa ajili ya wanachama, na tunafahamu kupitia wanachama ndipo ambapo wanapata mapato mbalimbali ndani ya klabu kufanya shughuli au activities mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea katika klabu. Young Africans wako South Africa, tumeona wakizindua au likitangazwa tawi jipya likizinduliwa kutoka pale kwa Madiba. Sasa tumeona uongozi wa Young Africans kupitia pia rais wake Engineer Hersi Said wakiwepo pale, viongozi mbalimbali wa Yanga, lakini pia ambao wadhamini wao benki ya CRDB kwa ajili ya wanachama hao wapya pale kwa Madiba. Na huu umekuwa utaratibu wao katika mipaka ya nje ya Tanzania, DRC Congo tuliona hilo, lakini pia jana tulishuhudia katika video wale ambao walikuwa njiani wakisafiri kwa basi ambao hivi sasa wameripotiwa tayari kuingia nchini South Africa na pia washafika pale Pretoria. Jana walipita pale katika tawi Zambia ambapo tuliona waliweza kusimamishwa na kubonga au kuongea na wanachama wenzao. Kwa hiyo ni wigo ambao unatanuliwa. Sasa mimi naitwa Babu Ali, siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa Clinton Epimac, tunazungumzia hilo kwa siku hii ya leo. Ndio taarifa ambayo tunaona ina trend kwenye mitandao ya kijamii, tukaona tuje hapa tuidiscuss kwa pamoja, mimi Clinton pamoja na wewe mtazamaji wetu ambaye unatutazama sasa hivi. Hii inaleta tafsiri gani? Inaleta taswira gani? Clinton bwana, taarifa ndo kama hivyo kupitia vyanzo vya habari mbalimbali, lakini pia kupitia page ya Young Africans tumeona waki tu announce hapo sasa hivi kutangazia kwamba kuna tawi jipya la wananchi limezinduliwa pale Pretoria, ambapo mechi kesho itapochezeka, mashabiki wa Young Africans kwa Madiba.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
Hii inaleta tafsiri gani kwa klabu ya Young Africans tukiwa tunaendelea kutanua mabawa, kutanua wigo, kuongeza fans nje mpaka ya nchi?
Yes, hii inatengeneza tafsiri Babu Ali kwamba Young Africans inaendelea kutikisa Afrika, Young Africans inaendelea kuitikisa Afrika Kusini, Young Africans inazidi kupenya kwenye ramani ya mipaka ya bara la Afrika kwa namna ambavyo wanajaribu kuweza kuibrand brand yao na kuweza kuitangaza kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Sasa.
Kwenye misimu miwili hivi ya karibuni, Young Africans imepiga hatua kubwa zaidi Babu Ali kwenye soka upande wa bara la Afrika kwa namna ambavyo wanafanya kazi yao kwa kuhakikisha kwamba wanapata faida nyingi zaidi, mbali tu na timu kuweza kufika kwenye nafasi nzuri za mashindano, lakini bado wako kwenye project yao na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanikiwa. Na project yao kubwa Babu Ali ambayo Young Africans wako nayo hivi sasa ni kuhusiana na mfumo wa mabadiliko, Young Africans kuweza kuendeshwa kisasa. Tangu aingie madarakani Engineer Hersi kama rais wa Young Africans, tumeona timu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo inaendeshwa. Young Africans inaendeshwa kiweledi kwa kiasi kikubwa Babu Ali. Ni kama timu ambao unaweza kusema kama timu ambazo ziko barani Ulaya namna ambavyo zinaendeshwa. Kitu cha kwanza, timu kuweza kuwa na thamani kubwa zaidi. Thamani inatengenezwa na wanachama ambao uko nao. Na hao wanachama sio wafu, ni wanachama hai ambapo mwekezaji anakuja kwenye timu yako kutaka kuwekeza. Cha kwanza atatamani kuweza kufahamu faida gani ambayo anaipata. Na faida kubwa ambayo wanaitazama zaidi ni kuhusiana na population, kwamba una mashabiki wangapi ambao hai. Yeye anaamini kwamba akiweka pesa kwenye timu yako, aidha bidhaa yake ambayo anaitangaza, basi itakwenda kuwafikia watu wengi zaidi na wadau wengi zaidi watakwenda kuweza kuinunua na yeye kuweza kupata faida. Kwa hiyo mwekezaji yoyote anapoingia kwenye timu anahakikisha kwamba anahitaji biashara yake anavyoweka pesa basi yeye aweze kupata faida. Kwa hiyo Young Africans kwa kulitambua hilo, na ndio maana wameanzisha project yao ya kuweza wanachama kuweza kujisajili ili kuweza kugundua wapi ni wanachama hai, na wanasajili wanachama na wanasajili mashabiki. Ni vitu vyote viwili Babu Ali. Kwa hiyo mshabiki akishajisajili ana nafasi kubwa sana ya kushawishika kuwa mwanachama, na ndio maana Young Africans wanahamasisha hilo sana. Na tumeona wameweza kupenya zaidi kwenye nje ya mipaka ya Tanzania, na kauli yao ambao wanasema kwamba labda Mamelodi Sundowns watambe pande za kwao tu Afrika Kusini, lakini wakija Tanzania hawawezi kutamba. Lakini wao Young Africans wakienda Afrika Kusini wanaenda kutamba huko huko kwao kwa Mamelodi Sundowns.
Sasa hapo si ndo nakuja ile kauli, yani kwetu ni kwetu, kwako kama kwetu.
Kabisa kabisa Babu Ali. Hii inajionyesha dhahiri shairi kwa vitendo zaidi ambavyo wanavifanya. Leo kuweza kuzindua tawi nchini Afrika Kusini ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo Young Africans wameipata. Haijalishi matokeo ya kesho yatakwenda kuwa namna gani, lakini tayari Young Africans wametengeneza rekodi nyingine kwenye soka letu barani Afrika, na hususani kama Afrika Kusini, namna ya kuweza kuzindua tawi Babu Ali kwenye nchi tofauti na ya kwenu ni jambo kubwa sana. Sidhani kama Mamelodi Sundowns ambao ndio timu yenye thamani kubwa zaidi, ambayo ndio timu ambayo hivi sasa inashtusha Afrika kwa ujumla, sidhani kama Tanzania wana tawi lolote Mamelodi Sundowns. Sidhani kama Al Ahly wana tawi lolote hapa Tanzania. Sidhani kama kabisa, sidhani kama Wydad Casablanca wana tawi lolote hapa nchini Tanzania.
Kwa zungumzia Al Ahly Majiant. Huko umeenda mbali, TP Mazembe kutoka Kongo hapo.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa nini sasa Young Africans inapenya kwenye mipaka nje ya Tanzania na kuweza kuwa na matawi? Hii ni moja kati ya dalili ambayo Young Africans huenda kama wataendelea kuwa hivi, wataendelea kuwa na mwendelezo, basi huenda wana dalili kubwa sana hao kuweza kuiteka bara la Afrika na kuweza kuwa namba moja
Inaweza ikawa ndo klabu namba 1 Afrika yenye fans wengi.
kabisa kabisa. Kwa sababu hivi sasa tuangalie kwa kawaida, wananchi nyingi tayari washakwisha kuweza kuzindua matawi. Wanatawi Zambia pale, na tumeona kwenye safari ya jeshi la ardhini namna ambavyo walikuwa wanaenda Afrika Kusini, walikuwa wanaweza kutembelea kwenye haya matawi na kuweza kupumzika kidogo, kuweza kuzungumza na wananchi wenzao kwenye hii safari ambao walikuwa wanaenda nchini Afrika Kusini. Zambia pale aliweka kituo na akaonesha umoja wa kiasi kikubwa zaidi ya wao kuweza kushirikiana na wananchi wa Zambia ambao ni mashabiki wa Young Africans. Na kitu ambacho cha kushangaza au kitu ambacho kimenishtua kuona lile tawi la Zambia wameweka bango lile la 5G wameweka picha ya bango kule Zambia la 5G.
Na maana wanaifuatilia Yanga.
Ina maana kwamba wanaifuatilia Young Africans na wanafarijika kuona timu yao inafanya vizuri zaidi, na ndio maana wanashawishika kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye matukio mbalimbali ya timu yao. Lakini tumeona Young Africans ina tawi Marekani, na kama ambavyo unafahamu hivi sasa dunia iko Marekani. Kwa hiyo kama Young Africans wanatawi Marekani ni moja kati ya rekodi ambayo wako nayo. Ushaona Babu Ali?
Wazidi kujitangaza.
Kabisa. Young Africans tumeona mwaka jana waliweza kuzindua tawi pale Kongo walipokuwa wanacheza katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho, yes.
Kwa kila msimu wanazidi kuweza kutengeneza rekodi, mbali na kuweza kupata mafanikio tu ya kuweza kufika kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini pia wanatengeneza rekodi ya kuweza kuzindua tawi kila nchi ambayo wanakwenda.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Young Africans bado wanaendelea kuweza kuitikisa Afrika na kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kujitengeneza kuwa big team barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa zaidi tumeona jitihada zao zinakwenda kufanikiwa kwa sababu tuashumu labda timu nyingi sana za barani Ulaya, tunatoka sasa Afrika tunaenda barani Ulaya. Labda tuashumu Manchester United, Arsenal, Real Madrid, kuja huku Tanzania hawana tawi lolote, ushaona. Lakini Young Africans imevuka mipaka kutoka kwenye bara la Afrika sasa kwenda kwenye bara la Ulaya na kuweza kuwa na tawi.
Na sio kama vilabu hivyo havina mashabiki, ila ile fursa hawajaiangalia kwenda sehemu fulani, labda kama Yanga walivyoangalia. Hata tukiangalia labda kwa upande wa Simba Sports Club, wanaweza wakawa wameenda South Africa, wapo wana Simba wengi, lakini labda Simba inapoenda kucheza mechi South Africa, wanakuwa labda wao plani yao ni kwenda kucheza mechi na kurudi, kuto kuongeza wigo wa fans wao ambao labda wanaenda kuwa support pale kuangalia vitu kama hivyo.
Kabisa. Yes, na kitu ambacho Young Africans inawazidi parefu zaidi timu nyingine hizi hususani katika ukanda wa nchi yetu ya Afrika Mashariki kwa kiasi kikubwa zaidi ni kuweza kumpata kiongozi bora. Maana kiongozi yeye ndiye final say wa kila kitu, Babu Ali. Namna ambavyo atakavyoongoza ndivyo ambavyo wafuasi mtakwenda kufuata. Maono yake yeye yanakuwa na tija sana kwa future ya timu. Na Young Africans wamempata Engineer Hersi kama rais wa timu, na ndo kwa kiasi kikubwa zaidi Young Africans imeonekana kwamba inahitaji kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Imeonyesha dalili ya Young Africans kuweza kutawala soka la Afrika, kwa sababu unapokuwa na rais wa klabu alafu ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwenye vikao vya CAF, yeye kama mwenyekiti ndo anaiwakilisha vilabu vyote barani Afrika. Ni advantage kubwa ambayo Young Africans wameipata, kwa sababu mipango, mikakati, malengo ya CAF inakuwa ni rahisi zaidi Young Africans wao kuweza kupenyezewa, kwa sababu kiongozi wa vilabu barani Afrika ndio kiongozi wa namba moja wa timu Young Africans. Kwa hiyo ni advantage ambayo Young Africans wameipata kwa kiasi kikubwa zaidi. Mbali tu na hizo nafasi, lakini Engineer Hersi ni kiongozi ambaye anatamani kuweza kutengeneza legacy kubwa sana kwa upande wa Young Africans.
Na ukiwa kiongozi siku zote lazima uonyeshe mfano.
Kabisa kabisa. Young Africans hivi sasa inatamba na mashabiki wao wanatamba kwa akili kubwa sana ambayo inatumika na Engineer Hersi, kwa namna ambavyo anaiongoza Young Africans, si kwenye kupata tu matokeo, lakini bali kuna vitu small small detail ambazo vinaifanya Young Africans kuweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani kwamba Engineer Hersi ni mtu wa football, na ndio maana Young Africans inapata mafanikio kwa kiasi kikubwa haya. Si mafanikio si kutoa tu ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini si kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, bali ni kujenga timu kiuchumi zaidi iweze kusimama. Na ukitaka kufanikiwa kwa namna gani ambavyo vigogo wa Afrika hususani kama Mamelodi, Al Ahly wanakuwa na pesa nyingi zaidi, yani wana uwezo wa kuweza kumsajili mchezaji kutoka bara tofauti na wakaweza kumleta barani Afrika na kuweza kufanya vizuri. Al Ahly wameweza kumchukua Modeste kutoka Dortmund kumleta Misri. Hii ni jeuri ya pesa ambayo wako nayo. Na pesa inatokana na nini, Babu Ali? Chanzo kikubwa sana cha mapato cha timu ni mashabiki au ni wanachama wenyewe. Kwa hiyo Young Africans wanavyoendelea kuimarisha kuweza kuwa na matawi mengi zaidi, ndivyo ambavyo wanaimarisha kuweza kuwa na wanachama wengi zaidi. Wanavyoimarisha kuweza kuwa na wanachama wengi zaidi, ndivyo ambavyo unaweza kuimarisha financial, uweze kuwa na pesa nyingi zaidi kwa ada ambazo wanalipa wanachama. Wanachama wao ndio watanunua bidhaa mbalimbali za klabu kama jezi na vitu mbalimbali vya klabu. Kwa hiyo ni advantage kubwa ambao wanaipata Young Africans kwenye safari yao kuweza kwenda nchini Afrika Kusini na kuweza kubahatika kuweza kufungua tawi nchini Afrika Kusini. Wameupiga mwingi sana, Babu Ali.
Yes, hapo kuna kitu umekigusia, kuongeza wanachama wanapata faida moja kubwa sana, klabu kuwa na mpunga wa kutosha ndani kutengeneza bajeti yao ya mwaka kama wanachama watakopo wale wanachama hai, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo kupitia hilo tutegemee Young Africans baada ya miaka 5 mbele inaweza kuwa moja kati ya klabu kama itakuwa na wanachama hai ambao wanalipia kila kitu, kila kitu kinaenda vizuri, mtu anapata kila kitu ambacho klabu inataka.
Kabisa.
Moja kati ya vilabu ambavyo Afrika vyenye uchumi mzuri, tegemee kuona wakijenga labda uwanja labda ukakamilika pia kupitia wanachama, kufanya sajili kubwa sasa wakigombania na vigogo vya barani Afrika mchezaji. Yaani tunasikia mchezaji Young Africans wanagombania mchezaji labda na Wydad Athletic Club, wanagombania mchezaji na Mamelodi Sundowns ambaye sasa hivi tunaona wakiwa wanasajili wachezaji kutoka Brazil wapi, yani mchezaji wa bilioni 6 unaona.
Yes, Babu Ali, iko ndio kitu ambacho Young Africans wanakielekea. Tayari washakwisha kuwasha indicator kuonesha ishara kwamba ndiko ambako wanaelekea, kwa namna ambavyo kwenye misimu ya hivi karibuni Young Africans misimu mitatu nyuma au tuseme misimu mitano nyuma, Young Africans ilikuwa inaferi hasa hasa kwenye usajili. Tulishuhudia Young Africans iliweza kupita mpaka kwenye bakuli, Babu Ali, kwa kuomba wadau mbalimbali wa soka waweze kuwachangia ili kuweza kuiendesha klabu. Lakini hivi sasa Young Africans ndio timu ambayo tumeona kwenye misimu sasa miwili mitatu ya hivi karibuni imeweza kufanya usajili wa kuridhishwa kwa kiasi chake. Tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa wanagombania na timu ambazo zilikuwa giant barani Afrika kama TP Mazembe. Kennedy Musonda alikuwa anahitajika TP Mazembe, lakini Young Africans wakaonesha msuli kwenye pesa, wakafanikiwa kuweza kumpata Kennedy Musonda. Lakini tumemshuhudia Stephane Aziz Ki ambaye inasemekana kwamba malengo yake na matarajio yake ilikuwa ni kwenda barani Ulaya alikokwenda Konate, lakini umeona Young Africans wakatunisha msuli wa fedha wakaweza kumpata Stephane Aziz Ki kwa usajili wa milioni 600, Babu Ali. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo tayari ilishaona radha, ilishaonja radha ya namna gani ambavyo kama timu unakuwa na ukwasi wa fedha unakwenda kupata wachezaji wenye quality bora zaidi, na ndio hawa wachezaji wenye quality bora zaidi wanakwenda kukupatia matokeo chanya zaidi, wanakwenda kukufikisha kwenye sehemu ambazo ilipita miaka mingi zaidi ya nyinyi kuweza kufika. Young Africans tu kwenye hatua ya makundi kuweza kufuzu takribani miaka 20 na kitu, Babu Ali. Kwa hiyo unaona jeuri waliipata wapi? Ni jeuri ya kuweza kuwa na fedha. Fedha zimetokana na wapi? Fedha zimetokana kwa kiongozi bora kuweza kuiongoza klabu kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata mafanikio. Na ndio maana hivi sasa Young Africans wameweka nguvu kubwa sana kwenye kuweza kuhamasisha mashabiki na wanachama kuweza kujisajili na kuweza kulipia ada zao, kwa sababu tayari washaonja radha ya namna gani wakifanya hivyo na kwenda kupata faida, namna gani wakifanya hivyo na kwenda kupata mafanikio. Na ndio maana unaona hivi sasa wanafanya hamasa kubwa zaidi na wanafungua matawi mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata pesa, wanakwenda kupata mashabiki, wanakwenda kupata wanachama ili kuhakikisha kwamba waje kuisumbua Afrika, wawe wanagombaniana wachezaji 50-50 na Mamelodi Sundowns na Al Ahly na Mamelodi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Young Africans kama watakuwa na mwendelezo wa namna hii, hakika wanaweza kufanikiwa, Babu Ali.
Sawa sawa, tumediscuss mengi sana kuhusu hilo na kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii tumeona hiyo habari, lakini pia kupitia vyanzo vya habari vya klabu ya Young Africans. Maoni yako ni yapi kuhusu hilo, tukiona matawi yanazidi kufunguliwa nje ya mipaka ya Tanzania?
Kabisa.
Young Africans wanaongeza wigo zaidi ya kupata mashabiki na pia kupata kipato ndani ya klabu yao. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau ku subscribe YouTube channel yetu kama ulikuwa umepita na hauja subscribe, ili uwe number 1 kupata habari zetu mbalimbali kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na kikubwa zaidi bwana ambacho nataka tukufahamishe, tunafahamu tunaelekea katika msimu wa sikukuu za Eid el-Fitri.
Kabisa.
Sasa hivi fanya hivi, una biashara yako, tuletee tukutangazie kwa bei nafuu kabisa, tukiwa tunamalizia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu tunafahamu mwezi mtukufu wa Ramadhan tulifanya punguzo la bei. Kwa hiyo wahi mapema sana kwa ajili ya kuweza kupata hii nafasi. Tutakutengenezea matangazo ya audio free kabisa, lakini pia na video. Wewe malipo yako yatakuwa kwa bei nafuu katika kutangazia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube, mbali na hapo pia kwenye Instagram, kwenye Facebook na TikTok yetu pia. Fanya hivi, tembelea page yetu ya Instagram pale, nenda katu DM, au pia unaweza kuja direct ofisini kwetu Kigamboni Maliasili. Ukifika tu Maliasili Kigamboni, ukishuka kama kwenye daladala utaona jengo letu hapo hapo kituoni J&R Mtita, ndio hapo hapo ndipo ambapo Tunapopatikana.
Kabisa.
Endelea kuwa nasi wakati wote, hakika sisi ni rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.